Tunafurahi kuona ndugu zetu wa Tondooni, tunashirikiana nao kwani tuna historia ndefu, lakini hatutaki tukubushie huko, lakini tuna lengo la kuweka umoja na mshikamano katika mazingira haya ya juu, lakini na mazingira ya baharini, kwani tujue kwamba Blue Alliance haikusudii kujenga uadui na jamii, bali ina lengo la kuhifadhi mazingira ya bahari kwa faida ya vizazi tulivyo navyo na vizazi vinavyokuja. Kwa hiyo tunakuombeni tuiunge mkono Blue Alliance ili kuzitunza rasilimali zilizopo na mazingira yaliyopo, na maanisha mazingira ya bahari, kwa maslahi ya vizazi vilivyopo na vinavyokuja. Isije ikafikia siku mtoto wako mtoto wangu au mjukuu wako mjukuu wangu akaja akauliza huyo Tupombo ni upi, asije kafikia siku akauliza Ukasa ni upi, awe anamuona hivi physically na asiwe anamuona kwa kuonesha kwenye video. Baada ya hayo niseme asanteni kwa kunisikiliza.
Malengo ya baadaye tushamaliza fainali, lakini malengo ya baadaye ilikuwa ni kukuza wachezaji wetu ili wapate kucheza timu nyingine hapa Pemba, Unguja, Dar es Salaam, hata kutoka nje ya nchi hapa. Ndio malengo yetu ya baadaye, na hii imetuletea kwa sababu tumeona vipaji vingi vipo nje. Tumeona kwamba kuna vipaji vingi sana huko katika maeneo ya Makangale hata nje ya Pemba, lakini vipaji hivyo havionekani. Hii imetufanya sisi tuanze kutembea ili tutafute vipaji hivyo kwa ajili ya kuvikuza na vituletee maendeleo. Kama jina ya kombe tulivyoliita, tumeliita Mpira Pesa. Kwa maana mpira sasa hivi ni bidhaa, mpira sasa hivi ni biashara. Unapocheza vizuri ukaonekana na klabu nyingine, unaweza kuchukuliwa na ukapata ajira na ukajitangaza katika hii Tanzania hata nje ya Tanzania. Kwa hiyo ni malengo makubwa sana ambayo tumeyaandaa hapo mbeleni na vijana wetu wafaidike kupitia hicho kitu.